Na mtazamaji, zimesalia dakika 4 hivi zitimie saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu ni kujuza yanayeibuka na kugonga vichwa vya habari kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Philip Omondi anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na taarifa hii ambapo wabunge wamemkemea vikali waziri wa elimu Julius Ogamba kufuatia utata unaozingira mpito wa wanafunzi wa gredi ya 10, wakitaja zoezi zima kama lililofeli na lenye aibu. Wabunge wamepuuzilia mbali taarifa ya waziri wa elimu kwamba asilimia 97 ya wanafunzi wa gredi ya 10 wamejiunga na shule za sekondari ya juu, wakisisitiza kwamba mamia ya wanafunzi bado wamesalia nyumbani licha ya agizo la serikali na kwa wakuu wa shule kukubali wanafunzi hata bila karo wala sare rasmi. Aidha, pia wabunge wamepuuzia ripoti kwamba serikali imetoa asilimia 50 ya mgao wa ufadhili wa elimu, huku wabunge hao wakiwa wanazungumza katika kongamano linaloendelea mjini Naivasha.
I want to know is one, how much the ministry has costed the training of every child for. Because we're getting very varied figures about how much it costs to put a learner through ECD, primary education, secondary education, and university. And we were not happy with the minister telling us that he doesn't know and that no one has ever done that analysis. So on what basis are we budgeting for our learners if the minister doesn't know how much training a child at university costs?
We still have a lot of gaps when it comes to students now moving from junior secondary school to the senior. We have a lot of gaps. There are a number of students who are at home. A majority of Kenyans cannot afford school fees, and the funds which have been released to schools is not commensurate to what we are expecting down there.
I want to urge the Minister of Education, and especially the minister, the PS, and everyone. Let us take our education serious. Because you see, they are just talking, but they are not implementing. Hii pesa ya capitation, hata kama imekuja, ni pesa kidogo sana. Na ukiona tukisema ati watoto waende shule na zile uniform kama vile president alisema, bado it is not implemented.
We've listened to the CS trying to explain the challenges that they are facing in the ministry. Of course, the answers are not satisfactory. The answers are just beating around the bush, not really, no clear answers to the parents out there. Around the books distribution is at around 58%. Surely that is a very low percentage for a program that we've been aware is coming for the last 9 or so years. Because being grade 10, it means this system started implementation when these kids joined grade 1.
Mahakama Kuu